Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Naam, leo tena nimekuletea somo liitwalo namna ya kukupatia pesa kwa kupitia 1000 au jinsi ya kuweza kuvuta pesa kwa kupitia shilingi 1000 ya Kitanzania. Naam, kuwa karibu nami uendelee kupata elimu hii inshallah. Kikubwa tukuombe usisahau kusubscribe ili uendelee kupata masomo yetu. Naam, somo hili tumeligawa katika sehemu tatu kwa ajili ya kuweza kufupisha urefu wa video. Video inapokuwa ndefu sana, wakati mwingine inachosha zaidi. Kwa hivyo video hii tumeikata mara tatu katika njia hizi za kuweza kutumia shilingi 1000 na kuweza kupata pesa, lakini saa hiyo unafanya kazi, unapambana, halafu unatumia njia hii, inshallah mambo yatakuwa mepesi. Njia hii inatuambia inatakiwa cha kwanza upate shilingi 1000 ya noti, halafu upate miski ya maji ama miski ya mafuta nyeupe. Na ukishapata miski hiyo, utatafuta maji ya kawaida yoyote, yawe maji ya bomba, maji ya kisima, utatia katika labda bakuri au katika sahani, utachanganya na hiyo 1000. Ukishachanganya, itatakiwa uende ukatafute dawa inayoitwa mkosha fedha. Ukipata majani ya mti huo ama kama umenunua ya unga ya dukani, basi utachanganya katika sahani moja mkosha fedha, utachanganya hiyo 1000 na mafuta ya miski. Basi ukishamaliza, aina hii ya usomaji ipo mara tatu. Kuna kusoma Alam Nashrah mara 66, ama unaweza ukasoma mara 71, ama unaweza ukasoma mara 111. Kwa hiyo katika hizi mara tatu, mara zote ni za uhakika na zinafanya kazi. Kwa hiyo utaanza kusoma mara 66 Alam Nashrah Surati Nashrah. Kwa hiyo utasoma Alam Nashrah mara 66, utayasomea maji hayo. Naam. Baada ya kumaliza kuyasomea maji hayo, sura hiyo 1000 itakuwa ipo humo humo kwenye maji. Maji hayo yatakuwa yana mchanganyiko wa dawa za aina mbili, yani mafuta ya miski pamoja na mkosha fedha. Kwa hiyo ukishamaliza, naam, utachukua chombo cha kwenda kukogea dawa hiyo, utachukua maji utachanganya, yani maji ambayo unataka ukakoge utachanganya na maji hayo ambayo umeyafanyia kisomo cha Alam Nashraha 66 ama Alam Nashraha 71 ama Alam Nashraha 111. Utachanganya pamoja na hiyo 1000 humo katika maji inshallah. Basi utakwenda kukoga. Tahadhari, maji hayo hayakogewi sehemu chafu, ikiwepo chooni, bafuni au sehemu yoyote ambayo haina tohara. Naam, fanya hivyo kwa muda wa siku 3, mambo yatafunguka.